Uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuondolea uovu. Uovu. Haijalishi ni uovu gani ambao unauona sasa, haujalishi ni mapigo gani unayaona sasa, haujalishi ni dhuruba gani ambayo umevalishwa na watu. Kuna mavazi mengine haukuyavaa wewe, umevalishwa na watu. Tabia ambazo huzijui umewekelewa na watu. Maroho haujui yametoka wapi, umewekelewa na watu. Magonjwa haujui yametoka wapi, umewekelewa na watu. Madhabahu zimekukamata, zimekuwa kama mavazi kwako. Oh my Lord. Biblia inasema ya kwamba yanavuliwa yale mavazi, yanavuliwa yale mavazi, yanavuliwa yale mavazi, unavalishwa mavazi mengine.
Yes.
Yani inamaanisha unaondolewa yale maisha yale, unapewa maisha mengine, unapewa maisha mengine katika
Jina la Yesu Kristo.
Mshike mwenzako mkono, mwambie nakutakia maisha mengine ambayo ni ya baraka, ambayo yatafanya adui zako wakose la kuongea. Amen. Hallelujah. Yes. Endelea.
Amen. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Oh my Lord. Kilemba ni kitu cha heshima.
Amen.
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 Yaani kama vile unavyoona mama amevaa vilemba vya white, kitu cha heshima, kitu cha utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Itakuwa maisha ya kifalme, itakuwa maisha ya kiheshima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yale mavazi mengine yameondoka, mavazi yale maisha ya vikwazo, maisha ya kuumizwa moyo. Iko siku ambayo Bwana amesema, na ni sio siku nyingine, ni leo, ni leo, na ni leo, na ni leo. Haleluya, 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 haleluya. My Lord. Maliza. Yes.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi.
Ndio. Wakamvika mavazi. Mtu yule aliyekuwa anaonekana kwamba hafai tena. Haleluya. Na kwa sababu alikuwa na muonekano mbaya, kwa sababu alikuwa na maisha mabaya, lakini Bwana akamtengeneza.
Amen.
Sasa alipotokea tofauti ya vile alivyokuwa anazoelewa na watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nahisi tu wale watoto wengine ambao kule nje wakubwa wakubwa waingie. Nasikia tu hiyo, sijui ni kwa nini. Wacha tu watoto waingie, nyinyi wengine mrudi hivi. Mpange, mkaeni vizuri, au watoto waingie. Hii ibada pia nayo inawahusu. Naomba wengine mrudi hivi, kuna nafasi pale. Au watoto wengine waingie hapo, wale wadogo wadogo, wale wakubwa wakubwa kidogo waingie. Ama kuna kila mmoja anaweza kaa na mtoto wake. Ha? Ha? Unaweza kaa na mtoto? Sio wale wa kusumbua wengine. Naomba mrudi tu pale, watoto wengine wakae hapo. Haina haja wakae na wazazi. Naomba wakae pale. Kuna kitu nasikia tu. Hao watoto ni wetu, hao ndio mapasta wa kesho. Rudini tu hivyo. Hao watoto wakae hapo. Naomba haraka haraka tafadhali. Hapo mlangoni mnawazuia kwa nini? Nyinyi wengine msonge songe hapo. Yes. Alafu nyinyi wengine mtoke huko, mtafute nafasi huko. Hapo kwa ni watoto tu.
Yes, na mtulie, mtulie watoto. Nyinyi ndio mabishop wa kesho na nyinyi ndio marais wa kesho. So lazima tuwatakie baraka kuanzia sasa, tuwaombee kuanzia sasa. Usiwahi kudharau mtoto, hata wewe ulikuwa mtoto. Hakuna mahali kwingine ambapo haukuwa mtoto. Yes, hata huko nyuma huko. Kama kuna wengine wakuje huko nyuma wakae huko. Kama kuna benchi hapo waongezewe. Waongezewe benchi hapo. Tufanyie vitu haraka tafadhali. Tusicheleweshe ibada, naomba. Sitaki mtu yoyote akae nje. Sawa? Sitaki mtu yoyote akae nini? Akae nje. Sote tutulie. Kama wewe ni mwalimu unajua kutuliza watoto wako. Amen. Na nyinyi wengine kama kuna nafasi pale naiona. Hata mimi naweza enda kukaa pale kama mtaki kukaa hapa. Yes. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi kudharau mtoto. Kama kuna kitu tunaambiwa tuchunge sana watumishi ni wale watoto. Amen. Maana watoto wanapenda kuongozwa. Haleluya. Na unapomwambia kitu huwa anatii. Haleluya. Kwa hivyo watoto, pigieni Yesu makofi nyinyi peke yake hapo. Amen. Basi wacha sasa tuendelee. Hivyo ndo nimesikia hiyo sauti. Kama hao watoto pia waingie ndani. Haleluya. Huenda Mungu ana jambo, huenda Mungu kuna uwepo wake. Si lazima uombee, lakini wakiwa pale tu kuna kitu kingine Mungu anataka kutenda kupitia nyinyi wazazi wake, nafsi, spirit. Unajua kile naongea wewe unaweza kosa kunielewa. Amen.
Amen.
Yeah, vile uko ndani hapa kuna spirit yako inafanya kazi kwa ile mtoto. Amen.
Amen.
Yeah. Wacha tuendelee. Na sote tutulie.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Wakamtuli kichwani kwake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Wakati Mungu, unaona kuna wakati ikiwa unapitia dhiki, haleluya, na watu, yani maisha yako yamechafuliwa, yamekuwa ya kushirikina, yani uko katika madhabahu za kishirikina, hautawahi kuona malaika akiwa karibu.
Amen.
Lakini wakati utakapoanza kubadilishwa, malaika wa Mungu ndio atakuwa ujumbe wako, malaika wa Mungu ndio atakuwa marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa yote ni uwepo wa Bwana ndio utakaoshuka nyumbani mwako. Hata Bwana anakuja anatuliza vita. Hata unapoona dhuruba, malaika wa Bwana anakuja anatuliza dhuruba, kwa sababu maisha yako sio yale ambayo unaishi sasa. Amen.
Amen.
Sijui kama tunakubaliana. Amen.
Amen.
Amen. Alafu mecha
Kisha malaika wa Bwana
baba yangu
akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu.
akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana majeshi anasema hivi. Sasa kwa sababu ya kwamba mabadiliko sasa yameanza. Amen. Unajua mtoto wangu, ibada tunayoifanya usifanye kuwa ni ibada ya mzaha. Kuna kitu kizuri Mungu anaenda kukiweka. Amen.
Amen.
Nataka ubadilike. Aidha ni ujana wako, umama wako, uzee wako. Usiwe mtu wa kawaida. Nataka utukufu wa Mungu saa zote uwe unashuka mahali popote unapokaa.
Amen.
Najua kuna vitu saizi hauna, lakini unaenda kuvipokea. Na unapovipokea, vitulize kiutakatifu.
Amen.
Vitumie kiutakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Yes. Nitakufunza hata usipoheshimu hiyo, nitakufunza madhara yake. Amen.
Amen.
Endelea.
Kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia
Ndio. Aha. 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 Ehe.
Ehe.
wasimamao karibu.
Oh my God. Utapata nafasi ambayo huko unaipata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakuwa karibu na Mungu sana. Hakuna adui anaweza kukaribia, hakuna wachawi wanaweza kukaribia. Saa zote unakaribia kwa Mungu, saa zote unamwabudu Bwana, saa zote unakuwa kuhani wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unakuwa karibu na Mungu saa yote kwa sababu ya utukufu wa Bwana, kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Yaani kuwa karibu na Mungu saa zote ni aje? Unakuwa ni mtu saa zote, hakuna mawazo mengine. Na ndio maana niliwaambia juzi ya kwamba kitu kinachoangusha mtu sana ni nini? Ni mawazo. The moment tunapofikiria kinyume, ndipo unafikiria kuanguka, lakini mawazo yako yakiwa kwa Mungu unafikiria kufanikiwa. Na ndio maana nikasema ya kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri walitoka kwa furaha. Haleluya. Na walipoenda wafika mahali wakaona sasa ni maji, hawakuwaza Mungu, hawakufikiria Mungu. Amen. Kama vile unapokuwa na shida au unakosa kumfikiria Mungu, unaona ni kama ni wanadamu wanaweza kukusaidia. Ndio maana wakageukia Musa badala ya kugeukia Mungu. Musa peke yake ndio ambaye alikuwa anafikiria mawazo ya Mungu saa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa moyo wake ndio ulikuwa karibu na Bwana. Hawa wengine walikuwa wamekombolewa, wameona ishara, lakini bado hawajaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Musa akawatazama wale wana wa Israeli. Kitu alichowanenea kabla hajaongea na Mungu wake, aliwaambia wale maadui mnaowaona hamutawahi waona, kwa sababu alikuwa anaamini Mungu wake. Haleluya! Alikuwa anamwamini Mungu sana ya kwamba huyu Mungu wangu ambaye, unajua before Musa akubali kuwatoa wana wa Israeli, alikubaliana na Mungu kitu kimoja. Alimwambia kama nitakuwa pamoja nawe nitaenda, lakini kama utaniacha sitaenda.
Amen.
Kwa hivyo ile agreement aliyokuwa ameweka na Mungu wake walikuwa pamoja. Kwa hivyo alijua kile ninachokifanya, siko peke yangu, niko na Mungu. Hata wewe ninakwambia, zile vita unapitia, hauko peke yako, uko na Mungu. Wacha wanadamu wakuangalie na macho ya kawaida, lakini uko na Mungu. So kinachoangusha mtu ni mawazo. Hawa wana wa Israeli walikuwa wametolewa vizuri, lakini wakaja kuanguka mahali rahisi kwa mawazo. Lakini kwa sababu Mungu wao, mtumishi wao alikuwa anaabudu na Mungu, akafikiria Mungu wake vile alivyokuwa ameweka agreement na yeye. Mungu alikwambia hata kuacha. Sasa alikwambia hata kuacha. Unaona, anakwambia kama utakuwa na utashika sheria yangu na utafanya kile nitakachokwambia, basi utapata nafasi ya kuwa unanikaribia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa wewe unapokuwa karibu na Mungu, ni kitu gani ambacho utakuwa unakiomba ukose kupewa? Ni vita gani ambavyo vitakuinukia ukose kupiganiwa? Hata watu wakikuongelea utakuwa na hasira kweli? Hata wakuongea usingizie mambo mabaya, lakini kwa sababu nasema huyu Mungu alinisema nitakuwa pamoja na mimi. Hii huduma siifanye peke yangu, haya maisha siifanye peke yangu, hii ndoa siko peke yangu, hawa watoto siko peke yangu. Amen. Wana wa Israeli wakamwendea Musa wakamwambia, kwani sikiza vile ulivyomwambia, kwani kule ulikotutoa kulikuwa kuna makaburi mpaka ulikuwa umekutuleta hapa tuje tukufie hapa? Unaona watu ambao mawazo yao ni ya hapa, walifikiria kufa. Hata wewe unapoona matatizo unafikiria kuachwa. Ama unapoona vitu vinainuka unafikiria kuachwa. Unapoona wewe unasema hii huduma ni kama sasa Mungu hayuko pamoja na mimi. No. Kuna mahali lazima Mungu akuchallenge.
Amen.
Umevalishwa vazi la wokovu. Si wewe ulivaa, ni Mungu alikuvalisha. Na anajua kulitunza na wewe nao ujue kulitunza.
Amen.
Amen. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Musa, na Waisraeli wakamwendea Akasema sisi ni kama sasa umekuja tukufie hapa. Musa akamgeukia Mungu akamwambia, haya, angalia sasa. Akaulizwa na nini? Chapa hayo maji. Na akachapa na akapita. Lakini maadui hawakupita, maana walikuwa hawana agreement na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie, utakomboa familia yako, utakomboa huduma yako, utakomboa maisha yako, lakini kuna mwingine atakuigiza, lakini hatafanya, maana wewe uliitwa, wewe uliitwa, wewe uliitwa. Amen. Usifikiri anakuweza. Hakuwezi. Ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio unakata tamaa. Nataka kunibariki. Umevaa mavazi meupe. Si Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Pokea neema. Amen. Leo sina mambo mengi. Leo ibada tofauti. Ukija kunibariki na kubariki tu hivyo.
Amen. Amen.
Lakini hii ni kitu Mungu alininenea. Amen.
Amen.
Maliza. Kwa hivyo bidii, yani njia ya kufanya umuone Mungu katika maisha yako, kwanza ni uwe na moyo msafi, alafu ufuate ile Mungu anakuagiza.
Si. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haya mavazi, upewe mavazi tofauti na yale ambayo ulikuwa nayo jana.
Amen.
Umekuja kunibariki, una kilemba cheupe. Mungu akupatie mavazi meupe, maisha mazuri, na ukaweze kufanikiwa na kubarikisha mbele za Mungu na malaika zake katika jina la Yesu. Mungu akanene na wewe siku zote na familia yako, mume wako na watoto wako katika jina la Yesu. Asante Bwana. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maliza.
Kuhani mkuu, wewe na wenzako
Kuhani mkuu, wewe na wale ulio nao leo
waketio mbele yako,
wanaokaa mbele yako hapo, maana hao
maana hao ni watu walio ishara.
ni watu walio na ishara.
Kwa maana tazama, nitamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi.
Kwa maana tazama, nitaleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi.
Amen.
Utachipuka, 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 hautakaa kimya, utachipuka, utaendelea, utainuka.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa umelala, utachipuliwa. Kama ulikuwa mnyonge, utachipuliwa. Kama ulikuwa kafara, rekesekai, hautakuwa kafara ya wanadamu, hautakuwa kafara ya wachawi.
Amen. Amen.
Alikuwa amekweka ukae tu hali ya hapana, ufanyiki kafara
Yes.
wala ufanyiki mitumwa ya watu wengine.
Amen.
Yaani watu hawatatumia nguvu zako, watu hawatatumia nyota yako, watu watatumia huduma yako. Lazima utachipuliwa na Bwana, lazima utachipuliwa na Bwana, lazima utachipuliwa. Hautanyamaza kimya. Kuna mahali utaona mambo yatachipuka. Amen.
Amen.
Kile kilicholala kinachipuliwa, unachipuliwa. Hata wewe mwenyewe utashangaa, unachipuliwa, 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 unachipuliwa.
Yes.
Atachukia chipukizi. Endelea.
Amen. Maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja macho yako macho saba, na tazama, nitachora machoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja.
Yeah. Oh. Ah. Ah. Eh. Oh. Ah. Ndio. Ah. Sikiza. Unaona pale nyumbani kwenu utaona ule uovu wa ushirikina. Unaona kwa ile familia, unaona hiyo roho hiyo ambayo imetawala familia yako, hiyo roho ambayo hapo imezuia familia yako, hiyo roho ambayo imekita mizizi, ninakwambia siku moja hiyo roho inaondolewa, ninakwambia siku moja hizo majini zinaondoka. Hiyo leo ni leo, sio siku nyingine, ni leo, leo, leo. Yesu anatembea, Yesu anatembea. Hiyo roho ya aibu, ya kukataliwa, hiyo roho ya ufukara inaondoka, inaondoka. Sio siku nyingine, ni leo.
Ni leo rikapapapapa, huo mji huo, hiyo nyumba hiyo, hao watoto hao wamekuwa hawajielewi, hiyo maisha hiyo yamekuwa hayaeleweki, hayana mbele, hayana nyuma, kwa sababu kuna mtu amesimama kinyume chako. Leo ninasema hiyo roho inaondolewa, wewe utachipuka, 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 utaokoa hiyo familia, utaokoa watoto wako, maisha yako, ujana wako, utaokoa kilicho chako, nyota yako, huduma yako. Jesus, huo mji utakombolewa, hiyo boma, hiyo maisha yatafunguliwa, utawafungua wengine, utawafungua wengine, utawafungua wengine, utawafungua wengine kwa jina la Yesu. Hiyo roho hiyo itaondoka kwako, utafungua wengine. Wacha Mungu akubariki, wacha Mungu aweke taa, wacha Mungu akuonekanie, wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu akutetee, wacha Mungu akubariki, afungue milango, afukishe mipaka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha Mungu akafanye jambo, hakika sio siku nyingine, leo. Anasema siku moja, sio siku mbili. Mungu afanye kazi siku nyingi, anakuja siku moja hapo hapo tena kufanya kazi yake. Yeah, nikapapapo. Kila siku Mungu atafanya kazi na wewe, lakini ile kazi ya kuharibu pale Sodoma na Gomora haikuharibiwa na siku mbili, iliharibiwa na siku moja. Kwa hivyo mchawi wako, adui yako ataharibika, ataharibika, apende asipende. Wacha Mungu akuonekanie, wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu akutetee, wacha Mungu akuonekanie, akupiganie, akutetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema siku moja na si nyingine, ni leo. Vile ulivyo hapa, kitu kikatendeke. Vile ulivyo mahali hapa, vitu vikatendeke, kukachipuke mambo, kukachipuke yale, yani wakuone umechipuka, wakuone umebadilisha, wakuone umefanikisha waliozuia, lakini ukapenya, utapenya. Hawatazuia maisha yako, hawatazuia walichokipanga Mungu, hawataizuia wanadamu.
Jina la Yesu.
Kaa, kaa, kaa. Siku moja maliza.
Amen.
Yeah.
Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake.
Katika siku ile, sema Bwana wa majeshi, yeah. Ah, wakati boma rika basaya, watu wameharibikiwa na akili zao, watu wameharibikiwa na uchawi wao. Nakwambia watakuja wengine. Ni nani aliyefanya haya? Ni nani aliyetengeneza umoto? Ni nani huyo? Ni mama yupi? Ni kijana yupi? Ni mzee yupi? Kwa sababu wageni watatamani kuona kilichotendeka kwako. Wacha nikuombee ukabadilisha macho yako, wacha nikuombee hayo maroho yaende. Badilika wewe, badilisha wewe, kuwa na wokovu mpya, kuwa na nguvu mpya, kuwa na nguvu mpya, kuwa na nguvu mpya. Kama ulikuwa na nguvu zingine zilikuwa zimeisha kwa makanisa uliyotoka ama huduma uliyoifanya, vitu ukaviona kuvunjika moyo, leo ninakwambia wokovu unaopokea sio wa kawaida. Kuna nguvu za Bwana zitafanya kazi, kuna mambo yatachipuka ambayo umeombewa siku nyingi hautawahi yaona. Kuna maombi yanajibiwa ambayo umeomba siku nyingi hautawahi jibiwa. Kuna miujiza utaiona umekuwa ukiomba siku nyingi hautawahi ona. Ninasema tena kwa karama ya mtumishi, natamka kwa kinywa cha nabii ya mtumishi, kuna vitu vitabadilika, kuna vitu vinabadilika. Lazima muujiza ukufikia wewe, lazima uponyaji ukufikia wewe, lazima miujiza. Muujiza ni wako, muujiza ni wako, baraka ni zako, neema ni yako. Sema Jesus. Kila ulichoombewa baada ya leo, hakika yale mavazi yanaenda kuondolewa na wavalishwa mavazi mapya, yale maisha ambayo ulikuwa uking'ang'ana unabasangara Yule mtu anaamini leo akapokee. Yule mtu anaamini leo anapokea hii. Yule mtu anaamini leo akapokee. Yule mtu anaamini leo akapokee. Rika mama bosana rabozia. Yule mtu anaamini leo akapokee. Hakika utaenda bure. Hautatoka bure. Hautatoka bure. Hautatoka bure. Hautatoka bure. Hautatoka bure. Hautatoka bure. Ah, no, no, no. Hautatoka bure. Kuna kitu unapokea. Hautatoka bure. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu abadilishe. Rika sakaya. Ria. Yes.
Jina la Yesu.
Ikalaita. Iseketabo.
Yes.
Lazima kuna vitu kavihesabu.
Yes.
Hautahesabu mauti, hautahesabu hasara, utahesabu baraka za Bwana.
Yes.
Utahesabu baraka za Bwana.
Jina la
Naanza muhuri kabosaya woshana utaya, ukahesabu baraka za Masihi, ukahesabu baraka za Bwana. Hesabu baraka zako kuanzia sasa.
Yes.
Hesabu ule muujiza Mungu anaenda kuachilia.
Yes.
Hesabu yale mambo ambayo Mungu anaenda kuyatenda.
Jina la Yesu.
Utaenda kusema ya kwamba sikuwa hivi, sikuwa hivi, si baada nilifanya, nimebadilisha mambo. Kuna Mungu nilimuita, alibadilisha mambo. Rema moshika yes.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu. Nataka kulibariki mwanangu, kabarikiwe mwanangu, kanenewe mwanangu, kaone neema mwanangu, kafunguliwe. Chochote ambacho Mungu alikianzisha asikisizimwe na mwanadamu, wacha kikaendelee, wacha Mungu akazidishe, wacha kaone baraka, wacha ukanenewe na malaika kwa kuzunguke, ukabarikiwa sasa, uingiapo tokapo, neema ya Bwana ikakuongoze. Pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. My Lord, Ikalese Oriase Rikabosha, hawa ni watoto wako, lazima wakabarikiwe. Ibada hii ulinena kitambo na unaikamilisha leo. Ile siku moja umenena ikawa ni siku ya leo, Bwana wao wakafanikiwe, lakini wale wengine kukawe jambo linaenda kutendeka kwa sababu ya kwamba huyu mtoto wako akaheshimike, orasa ya arabelishika, iwe ni madhabahu, iwe ni nini, inaenda kunyamaza ile miungu ya Baali, haitanena ile miungu ya Baali, haitanena ile miungu ya uchawi, haitanena ile miungu ya madhabahu, haitanena ile miungu ya kwao.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ni Mungu atakayenena ni Mungu huyu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, atakayenena katika maisha yake, atakayemwongoza katika maisha yake, kwa sababu atafuata nyayo zake, na lazima atabarikiwa. Hakuna kitu kitakachotawala, hakuna roho itakayotawala. Ni wewe utakayetawala, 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 ni wewe utakayetawala. Hakuna mauti, hakuna utasa, hakuna vifungo, hakuna mapepo. Rakatakata, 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 rekasaya. Yes. Hakuna uchawi utakaotawala, hakuna mapepo yatakayotawala, hakuna madhabahu zitakazotawala za mababu na za kina nyanya. Hii mavazi ya leo ya ambao Bwana anaenda kuachilia, haya maisha ya leo ambayo Bwana anaenda kuachilia, uwepo wa leo ambao Bwana anaenda kuachilia, utukufu wa leo ambao Bwana anaenda kuachilia, mambo yatatendeka tofauti na vile walivyofikiria maadui zako, au ni ndugu zako, wamama wa kambo, au ni majirani, walikwambia ya kwamba hautafanikiwa, lakini natamka leo kinyume cha wao kabisa, rebo rebo, yes. Hiyo ni kazi ya Bwana inatendeka. Wacha Mungu akakubariki, wacha Mungu akakupigania, wacha Mungu akakutetee. Hakuna miungu mingine itakayonena, hakuna madhabahu zingine zitakazonena. Wacha Mungu akanene, wacha Mungu akafanikisha, akupatie nguvu, akutie nguvu, ukasonga mbele. Imasia reketelea yes. Katika jina la Yesu.
Jina
Oh my Lord. Mungu Milango iliyofungwa na wanadamu, madhabahu zilizonenwa juu yako mabaya, wacha Mungu leo akanene, wacha Bwana leo akatawale, wacha Mungu leo reketerebosa rinamoka keke
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Midomo yote na laana zote na mikosi.
Oh my Lord. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. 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 Oh my Lord. Yesu. Isiwe siku nyingine, iwe leo. Iwe leo. Mwambie iwe leo. Iwe leo. Iwe leo. Hii kazi ifanyike leo. Hii kazi ifanyike leo. Umenena siku nyingi juu ya hii ibada. Hii kazi ifanyike leo. Hii kazi ifanyike leo. Hii kazi ifanyike leo. Leo leo ifanyike leo. Ifanyike leo. Ifanyike leo. Oh my Lord. Oh, Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Mungu abadilishe maisha yako. Usitumiwe na bahari, usitumiwe na mapepo. Mungu akakutumia mwenyewe katika jina la Yesu. Akanene jambo tu juu ya maisha yako, hata mavazi yako rikabozikata,
Hata maisha nyumbani mwako, maisha nyumbani mwenu, imanika toro iseteriabo. Yesu akatawale, Yesu akafanikisha chochote alichokipanga juu ya maisha yako, lakini chochote cha maadui kikaharibiwe ribosia katika
Oh, Yesaya. Oh, shikita. Asante Bwana. Akafunguliwe, akawe huru nyota yake, maisha yake. Oh my Lord, thank you Lord. Asante Bwana. Amen. Wacha Mungu akubariki, wacha Mungu akubariki, wacha Mungu akanene, wacha Mungu akunene, wacha Mungu akutukuze, wacha Mungu Yesu
akaweza kukubariki au akakutawale chochote ambacho kinaenda kinyume juu ya maisha yako. Wacha huyu Bwana akasawazisha chochote ambacho kinaenda kinyume juu ya maisha yako. Wacha huyu Mungu leo akatenda jambo, akakutawale, akafanikisha tamanio lako rekimiao rosea release.
Oh my Lord, wewe ni Mungu, unatenda, unatawala. Yesu. Hawa ni watoto wako na unawajua, wametii katika ibada hii na unanena na wao. Nataka wabariki, nataka yale mavazi ya kule nyumbani uyavue, ile midomo ivue ile ni waliotamkiwa na watu wabaya, waliotamkiwa na watu wenye uchawi ndani yao, waliotafuna mizizi yao, wakamtamkia, wakamlaani, wakamwekea mikosi. Kuanzia leo, kila roho ya mikosi ing'olewe ndani yake, wokovu ukashuke katika jina la Yesu. Neema ishuke ndani yako, neema ishuke, neema ya baraka itashuke katika jina la Yesu. Ora kabozanda yeseketerelabozia, wacha Mungu akaweze kukutawala
Arekimoseke ridabozia akabadilishe likimo resalaboa Yesu likina mosaya maisha yake rinya redesai na familia zake katika
jina la Yesu Kristo aliye hai. Resaro. Oh, my Lord. Haboza rirabazika ni sataraboza. Oh, maono yake ni kuona mambo yake yamefunguka, maono yake ni kuona amekuwa tegemeo kwa familia. Orakaseta rabozaya. Oh, Mungu ondoka nene. Oh, yasibadilike yale uliyoyapanga kwake. Kwa sababu Bwana yeye mavazi ni yako, Lakini yale mavazi mengine Bwana ni ya kidunia, yale mavazi mengine Bwana ni ya uchawi, lakini kuanzia sasa kuna mavazi mengine ambayo unaenda kuyavalisha mtoto wako na ataenda kuonekana tofauti na vile ambavyo mwanadamu alivyokuwa anamuona, kwa sababu unaenda kuweka wokovu wako na atainuka kupitia jina lako, na atainuliwa kupitia jina lako, na atafunguliwa kupitia jina lako. Na ndio maana namtamkia rekimosekelia redisa rabozai rinimokai lialia katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Barikiwa, funguka, nenda kule Mungu amepanga, sio wanadamu wanavyopanga. Mungu akubariki, akufikishe mbali zaidi. Kila mipangilio yote ya Mungu ikatendeke kwako, bali ya shetani ikaharibike. Oh, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Oh, Bashabu la Seke, hautakaa katika mizimu, haukai katika vinu vyao, haukai katika hiyo chupa. Unang'olewa, unaletwa kwingine, unaletwa kwa Yesu. Maisha yako, nyota yako, oh my Lord, oh Baba, katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maisha yake yote rika mama mama rebisia na reketerebosia reka reseteri baba remama mama mama retelelete rekanana resetetai resi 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 resa as.
Jina la Yesu.
Nikase kasita aush. Hakuna kitu, hakuna madhabahu zitakazo kutawala, ila ni Mungu pekee atakaye kutawala, maana ana mpango mwema na wewe, ana mpango mwema na wewe. Ulivyookoka haukuokoka bure, lakini vita vya kishetani vimekuwa juu yako. Acha Mungu akupiganie na kutetee, akaweze kukuondolea katika hiyo roho ya vifungo, kwa sababu anapokuvalisha vazi jipya amekupatia maisha mapya. Hautatumikia mizimu iliyokuwa ikitumikiwa na mababu na manyanya, utatumikia Mungu aliye hai. Na unapotumikia Mungu aliye hai, anapokutawala atakufanikisha kila ndoto zako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Tazama mtumishi wako amesimama mbele zako na kutamkia tu karama kwamba Mungu akaweze kubarikiwa, akaweze kufanikiwa. Chochote ulichokianzisha, hakuna mwanadamu Baba anayeweza kukinyamazisha, hakuna mwanadamu Baba anayeweza kukinyamazisha. Yeye na maisha yake, yeye na familia yake, yeye na watoto wake, yeye na huduma yake, atasimama na wewe, utasimama naye na utamfanikisha. Remoko dai reseke nimo redisala release
Leke kabosa renika na moseki seta rabonia naye ras. Oh Jesus, thank you. Ikaesa leka mobosi ikasetarabo rika doshekerie. Mungu utanena naye,
Nena Yesu.
utanena naye.
Yes.
Leka seta nami namweka mbele zako kama ilivyokuja mbele zako rikaseketerebuzia, na unaenda kunena juu yake, unaenda kutakasa juu yake, unaenda kubariki juu yake, unaenda kuinua juu yake, na ndio maana rikabusia leliketerezia maisha yake Baba pamoja na watoto wake na familia yake ilipokodisa yes.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yes. Yes. Yes.
Na hata huduma yake leketelelekeseka shekarabosaya nikanorosa osh so osa. Msinifute jasho, niacheni. Oh my Lord. Kosa tayari akuondolee hiyo roho, aondolee mume wako oshakandabo, ukabarikiwe, ukainuke, roho ya mikosi itoke, roho ya mikosi
Mabosai ras.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika siku ukaweze kufunguka, ukafunguliwe wewe, maisha yako, nyumba yako, watoto wako na huduma yako. Yesu. Mwanangu, unahitaji baraka. Mungu akufungue, Mungu akunenee, Mungu akuongoze, kuondolee roho ya mikosi, kuvunjika moyo, kukosa amani, ora kabuziki risetarabozaya, roho ya kujidharau,
Ribosika. Mungu ana mpango na wewe. Ridika bosaya. Mungu ana mpango na wewe. Kuna vitu vinabadilika, kuna maisha yanabadilika. Rekemosataya na Bwana Baba ninamwombea rinimosika resea rediza rediza rekais.
Hakuna madhabahu itanena, hakuna mdomo utanena. Mungu atakutawala, atafanikisha tamanio la moyo wako. Waliokudharau watakuja kukushangaa pale watakapokuweka Bwana. Oh Jesus. Rekabuzanda inamuikia yeketereseda lamokonizia kila roho Isaya, roho ya dizidia pale manyumbani kwao,
Reki kabuziki litarediniano relabodikizia ridazikataya na roho ya kukataliwa rabozanda rabo rikinamoziki araka rabo izaa rekemo iza rekemo isado rikamositaya.
Funguka na ukafunguliwe na ukabarikiwe, na kila roho iliyokita mizizi kwa ile boma ikabomoke kupitia wewe na ondoke. Bwana akaweze kukutawala, akupe furaha na akupe amani. Oh my Lord. Shabonda rikanda Isaya reke kodigisike madhabahu zitikaranamo riiki kanderesea.
Lakini Bwana amekupenda radadezeka nalo, na ndio maana riseketimosia. Mungu lazima kuonekania, aonyeshe utukufu wake, aonyeshe utukufu wake katika maisha yako, hata na mke wako, hata na watoto wako. Redadazaya redikiminya redadazaya, wote walionena kinyume chako redekatia resetea redesai ribosh.
Na hata huduma yako itaenda mbele na utafunguka. Kilichonenwa kitaenda kutokea opposite na walichotarajia. Wacha Mungu akakubariki na akakunenee mema juu ya maisha yako. Pokea uwepo wa Bwana ukakufinike na ukakutawala katika jina la Yesu. Bwana Ekedezaya anakupenda, amekuja mbele zako, anakuabudu, anakunenea, anaumwana, anakuimbia randaza digizea riboseke tele la Desaya.
Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yako anakuhitaji, katika ndoa yake anakuhitaji, katika watoto wake anakuhitaji, katika kazi yake anakuhitaji. Baba yangu Masia, na ndio maana Baba yangu ninanyamazisha madhabahu zote za kule nyumbani zinazonena kinyume chao kuanzia leo, rikina ridazaya rimonai maisha yake raiya ridazaia ridikomo resea retikia katika
jina la Yesu. Baba utambariki, atafunguliwa, ataenda mbali. Kila matamanio yote wanaopanga na mke wake, wanaopanga na watoto wake, lazima yatakayokamilika, lazima yatafanikisha, lazima Bwana utabariki, lazima Baba utanena. Orada zaya ukolisede, wewe ni mwaminifu, unaenda kuwezesha na kumupa amani, kumupa furaha, kumupa wokovu mpya katika jina la Yesu. Santo Lisaya Okisaya. Amen. Lina sayani kola zai ekesea lida seketaribo. Unajua na unamwelewa lina kazedelibozaya na matamanio yake na penye amesimama rene kesetaya. Baba ukanene naye, Mungu ukanene naye, Baba ukanene naye, Yesu ukanene naye, Bwana ukanene naye, Baba ukanene naye.
Madhabahu zingine zisinene, miungu mingine isinene, madhabahu zingine zisinene, wewe kanene juu ya maisha yake. Rekalabozai redis redaro redi as
Kanada. Yes, Omos Shaka. Mosike. Ako mikononi mwako, hawatamuona waliotaka waibike oradezea. Oh, vile watakavyochipuka si vile walivyotarajia. Oh my Lord, thank you Lord. Shekayala inamoseke ikadazea rini kabozaya maisha yake Baba rini kabozika maombi ya desire. Wacha Mungu akamwonekanie, wacha Bwana ukampiganie, wacha Yesu kamtetee.
Wewe ni Mungu wake, anakuita na kuhitaji wewe Baba, ukamujibu tamanio la moyo wake. Ridabozai rikanabo esakaya
Saboni ya saya kia la saya. Hakuna madhabahu za manyanya na za mababu na za mamama zitaongea. Wewe ndio utakayetawala yeye, maisha yake na watoto wake, atabarikiwa na atafunguliwa. Oh Jesus, katika jina la Yesu. Baba, unanena, unamnenea, unajua tamanio lake.
Isekitarodo, kuna kitu kipya, yale mavazi mengine ya kuumizwa moyo inakandaruzia, hiyo inaondolewa, inakuja mavazi ya kufanya maisha yake yawe na amani. From now iyalobo esakanaro esais.
Shako ikata. Hakuna miungu itakayonena, hakuna miungu itakayotawala. Kuanzia sasa ni wewe utakayetawala.